Karibu sana mtazamaji wa Bumu TZ, unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification. Hatimaye Zari the Boss Lady amefanikiwa kukutana na Hamisa Mobetto kwa mara ya kwanza kabisa, na kama unavyofahamu ni kwamba Zari maskani yake yapo pale nchini South Africa, lakini ni raia wa Uganda ambaye maskani yake yapo pale nchini South Africa. Sasa Zari tayari amekutana na Hamisa Mobetto na hii ndo ilikuwa furaha yake kubwa. Imekuwa ni surprise ya kwanza kwa upande wa Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Nimeona baadhi ya mashabiki wengi sana wamecomment kuhusiana na upendo ambao Hamisa Mobetto ameuonyesha kwa Zari, lakini pia Zari amejaribu kuonesha mahaba namna gani ambavyo anamkubali Hamisa Mobetto, na Zari anasema kwamba huu huenda ukawa ni mwanzo mzuri kwa Hamisa Mobetto kufanya naye kazi hususan kwenye baadhi ya makampuni ambayo Zari the Boss Lady yeye ni balozi, lakini pia ni influencer wa makampuni kwa upande wa East Africa, zikiwemo simu ya Pampers za watoto, lakini pia Zari the Boss yeye pia ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa sana hususan barani Afrika. Kwa hiyo tutarajie Zari akampa madili mengi sana Hamisa Mobetto, na kama unavyofahamu Hamisa Mobetto pia amekuwa na fan base kubwa sana mpaka nchini Ulaya. Mwaka juzi tulimshuhudia Hamisa Mobetto akiwa na ukaribu mkubwa sana na rapa Rick Ross wakitangaza kinywaji fulani hivi amazing. Hiyo ni tathmini ambayo ninajaribu kukusogezea kabla sijaendelea kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady. Licha ya umaarufu alionao kati ya Hamisa pamoja na Zari ni kwamba Hamisa Mobetto ndiyo mwanadada maarufu zaidi kuliko Zari. Zari ana fedha lakini umaarufu wake hawezi kumzidi Hamisa Mobetto. Jambo kubwa ni kwamba Hamisa Mobetto na Zari ni kwamba wameamua kumaliza tofauti zao. Sasa hivi ni kwamba Hamisa Mobetto na Zari wamekuwa marafiki na tutarajie kuona mambo mengi sana mazuri kati ya Hamisa pamoja na Zari the Boss. Wote hawa ni kwamba walifanikiwa kuzaa na mwanamuziki diamondplatnumz Simba baba lao. Zari na Hamisa Mobetto ni kwamba kila kitu sasa hivi kipo sawa kabisa, hakuna bifu wala ugomvi wowote ambao unaendelea kati yao. Huu ni mwanzo ambao tayari wamejaribu kuonesha namna gani ambavyo hawatakiwi kuchukiana kwa sababu kuna leo na kesho. Zari ndiye mwanamke wa kwanza kwa upande wa diamondplatnumz, alifanikiwa kuzaa naye watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Na baada ya hapo Diamond baada ya kuachana na Zari ni kwamba diamondplatnumz alisafiri mpaka nchini Kenya akamleta Tanasha Donna. Huyo ni mke wa pili wa mwanamuziki diamondplatnumz, na hatimaye baadaye Diamond na Tanasha walifanikiwa kupata mtoto wao Nasibu Jeyala, na mwisho wa siku Tanasha Donna akaachana na diamondplatnumz. Wakati diamondplatnumz anaishi na Zari ni kwamba diamondplatnumz alichepuka akaenda kuzaa na mwanadada Hamisa Mobetto, na baadaye wakafanikiwa kupata mtoto wao ambaye anaitwa Dylan, na mpaka sasa hivi ni kwamba Dylan ana umri wa miaka 7, ni mtoto wa diamondplatnumz Simba babalao. Hicho ndio chanzo ambacho kilipelekea Zari akarudi kwao nchini South Africa, akaanzisha mahusiano na kijana ambaye anaitwa Shakibi. Kwa maelezo ya Zari ni kwamba Shakibi ni mfanyabiashara ambaye anajishughulisha na uuzaji wa magari ya kifahari nchini South Africa. Hiyo ndo ilikuwa sababu kubwa zaidi ya Zari the Boss Lady kuachana na mwanamuziki diamondplatnumz baada ya kuzaa na Hamisa Mobetto. Sasa wakati ambao Zari alikuwa akiishi na mwanamuziki diamondplatnumz, gogoro ilikuwa mingi sana hususani kwenye penzi la Zari pamoja na diamondplatnumz, chanzo kikubwa ikiwa ni Hamisa Mobetto ndiye alikuwa akivuruga sana mahusiano yake yeye na diamondplatnumz. Na leo hii ni kwamba wawili hawa mahasimu hawa wawili wameamua kukutana na kumaliza tofauti zao ambazo zilikuwa zikiendelea kati yao. Hili ni jambo ambalo linapaswa kupongezwa na kila binadamu yoyote ambaye Amefunga hususani kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni kwamba wasanii kwa upande wa Harmonize, Diamond wamepatana, wamemaliza tofauti zao, na leo ni zamu ya Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady, na wao wameamua kufikia tamati kuhusiana na sakata ambalo lilikuwa likiendelea kati yao, huku Hamisa Mobetto akimkwepa Zari the Boss Lady na Zari akimkwepa Hamisa Mobetto. Na ukiangalia wawili hawa ni kwamba wana nyota kubwa sana ambazo zinafanana. Ukiangalia Zari ni mwanadada ambaye ana fan base kubwa sana Afrika Mashariki na Kati yote hii. Zari ni kwamba amekamata hususan kwa kupromoti mabiashara kadha wa kadha, lakini pia kwa upande wa Hamisa ni kwamba na yeye yupo kwenye na yeye pia ni balozi wa makampuni kadha wa kadha. Tuliona pia mwaka jana Hamisa Mobetto ni kwamba alisafiri mpaka nchini Uganda ambapo alienda kuipromoti kampuni yake ambayo yeye ni ambassador wa hiyo kampuni. Na pia tuliona siku ya juzi ni kwamba Hamisa Mobetto alifanikiwa kuongea live na Rick Ross kwenye ukurasa wake wa Insta story. Umaarufu wa Zari pamoja na Hamisa Mobetto ni maslay queen ambao wana fan base kubwa. Hamisa Mobetto akiwa na followers milioni 10 Instagram, lakini pia Zari the Boss Lady followers wasiopungua milioni 9. Wamekuwa wakifuatiliwa zaidi na mashabiki zao hususani Afrika Mashariki na Kati yote. Hamisa na Zari ni kwamba wana mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakiwafuatilia, na watu wengi sana wameweza kumpa hongera nyingi sana mwanadada Zari the Boss Lady kwa kuwa na ujasiri mkubwa sana wa kukutana na Hamisa Mobetto. Na chanzo mara baada tu ya kukutana wakiwa pamoja na kuombana misamaha, Zari ameamua kumfanyia surprise Hamisa Mobetto kwenye moja kati ya kampuni yake ambayo yeye anafanya kazi. Tutarejea pia kumwona Hamisa Mobetto akiungana na Zari katika kampuni hii ambayo Zari yeye ni balozi Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na South Africa. Lakini pia mtazamaji, na wewe unao nafasi ya kuachia comment yako hapo chini kuhusiana na Hamisa na Zari the Boss Lady kukutana. Labda kwa mtazamo wako una lipi la kuzungumza? Je, unatamani Zari aweze je, unatamani kumwona Hamisa akipewa ubalozi kwenye kampuni ambayo Zari anafanyia kazi? Comment yako hapo chini ni muhimu, lakini kama bado huja subscribe channel hii ya Bumu TZ, unaweza ukasubscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification